Hii inamaanisha unaishi peke yako. Usitoe. Nikisema uongo unaniambia unaishi na nani? Usitoe, mbona unapambana naye? Waishi na nani mama? Ha? Peke yako. Nini ilifanyika? Sababu unaelekea kukunywa na unaelekea kupoteza wakati. Nini ilifanyika?
Tasema kutembelea tu madhabahu tofauti.
Ha? Sikusikii na natamani nizungumze na huyu.
Kutembelea madhabahu tofauti.
Wapi? Tumia mic vizuri.
Nilianza kwa pasta huko Kitengela.
Pasta yupi? Pasta Bili?
Pasta tu mama nilipatana naye, nilipelekwa na rafiki yangu.
Okay. Umefanya vizuri usitaje. Then
Katoka hapo nikapata mganga mwingine hapo Likoni. Mganga Likoni.
Likoni. Kutoka Kitengela
Nilikuwa naishi Nairobi.
ukarudi Likoni. Ukapata mganga.
Akanihamisha kutoka Nairobi mpaka hapo.
Kufanya nini?
Niambia ndo mambo yatafunguka. Kaniambia ndo mambo yatafunguka.
Akikutoa Nairobi unakuja Likoni. Kuishi na yeye? Kuishi na nani?
Kukomboa nyumba kwa rafiki yake hapo, alinipatia nyumba nikalipa kodi.
Kwa rafiki ya mganga? Unafanya nini sasa?
Nilikuwa nafanyia tu mtu kazi hapo South Africa. Kumfanyia kazi online. Alikuwa ameniandika tu.
Nani alikuajiri?
Ni mtu tu tunajuana naye kutoka kitambo.
Sio rafiki ya mganga?
Ajui.
Sasa ukaishi hapo?
Sasa nilikuwa naishi hapo, alafu alikuwa ananisaidia, nilikuwa na ugonjwa, sijui, niko na ugonjwa sijui wa tumbo na infection haijaisha 2 years. Toka niachane na ule mama pastor.
Mama?
Pastor.
Mzee wako?
Alienda na msichana huyo mama pastor mwenye alinipeleka huko.